Kenyatta ametangaza kwamba taifa linahitaji mikopo ili kustawi. Hoja hii iliibuka wakati wa mazishi ya babake kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, marehemu Peter Musyoka Mairu. Rais amesema anatambua kwamba ni vyema kuchukua mikopo kwa umakinifu, na ndiposa akasisitiza kuwa kulingana naye hoja sio kukopa, hoja ni jinsi fedha hizo zitatumika. Vilevile, wito wa umoja, uwiano na utangamano pia ulisheheni ndimi za wote waliohutubu, huku wanasiasa wakiweka tofauti zao kando na kukumbatiana kuashiria ujumbe wa mwamko mpya wa kisiasa wenye kuleta sera badala ya migawanyiko. Mzee Musyoka alifariki akiwa na miaka 94. Hafla hiyo ilifanyika eneo la Tseikuru, kaunti ya Kitui. Mark Namaswa na taarifa kamili.
Kwenye tukio la umoja wa kipekee siku za karibuni, wanasiasa kutoka pande zote wameweka vichwa vyao pamoja kwenye buriani yake Mzee Peter Musyoka Mairu. Rais Kenyatta akiongoza msafara huu.
Ni kwa nini tukaonelea ni vizuri tuje pamoja? Tulionelea ni vizuri tuje pamoja kwa sababu tulijua ya kwamba vita ya viongozi wa kuumia ni mwananchi wa kawaida wa jamhuri hii yetu ya Kenya.
Yale ya muhimu sio mashindano yetu wanasiasa. Yale ya muhimu ni huduma inayofikia mwananchi wa kawaida.
Mshindani wake wa kisiasa Raila Odinga pia alihudhuria hafla hiyo.
Niko hapa na risala ya rambirambi kutoka kwa Rais Mwai wa Kibaki. Najua tulikuwa ile pembe tatu, Kibaki, Kalonzo, Raila. Sasa mzee Kibaki ametuma rambirambi zake, angeweza kufika.
Ujumbe wake Rais mstaafu Daniel Moi pia ukifika, ukiwakilishwa na seneta wa Baringo Gideon Moi. Taarifa yake kiratibu mchango wa marehemu Mzee Musyoka kwa taifa hili.
I join your family in mourning the passing of your patriarch and loving parent, Mzee Peter Musyoka Mairu. He was an outstanding man whose torch shone in this region and beyond. His love for education and progress has been rewarded to the extent that our great country has benefited from his efforts through his descendants, who still play a crucial role in the development of this nation.
Ile barabara umeshika, mimi sifichi, kaza kabisa, kwa sababu hatutaki tuwe na taifa ambalo watu wakitazama wanasema kwamba ukitumia pesa ambazo zimeibiwa, you have become generous.
Na kama jibu kwa swali la wasiwasi wa Wakenya kuhusu mikopo kutoka Uchina, huyu hapa Rais Uhuru Kenyatta.
Lakini lazima tutafute pesa kwa sababu zetu hazitoshi, ndio tuhakikishe ya kwamba the needs of the people are also met. But we must borrow, which I agree, in a manner that we are sure we can actually service the debt that we incur.
Mzee Peter Musyoka Mairu alizaliwa mwaka wa 24 na japo alipiga hatua za kujiendeleza kimaisha na kuwa babake mtu mashuhuri, amesifiwa kwa kusalia mtu wa maisha ya kawaida. Mark Namaswa, KTN News.
It is enough that